Yule kijana ni mchawi sana ise. Dakika moja tu umesimama naye pale. Sasa hivi kweli amekubadilisha akili kabisa, unamkingia kifua.
Mwanao nimemkuta.
Hapana, ameenda kwenye mishemishe zake.
Oh.
Mimi ninachokuomba tufanye siri.
Ili iweje?
Ili tuepushe migogoro ya kifamilia.
Kwa sababu mama yake Suzi nilitaka kumuoa na niliamua kujinyima furaha yangu kwa sababu ya furaha yako wewe.
Suzi, mambo ya nyumbani tusiyalete kazini, sawa mwanangu?
Sawa mama. Mimi nilikuwa ni mtu wa aina gani kabla sijapata hali hii?
Kiukweli sijui.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa jikoni.
Na dada?
Eh, nilikuwa namsaidia kuosha vyombo. Ushamaliza kuongea na Tamari?
Eh, ya, ndio.
Nimeona baba yako amepita anapandisha juu akiwa anafoka foka huku anajiapiza. Kutakuwa kuna tatizo?
Atakuwa shagombana na mama.
Lakini baba yako ni mtu mtulivu sana.
Au watulivu wao ndo wa kuogopa sana.
Kwa hiyo na wewe umelisi kwa babako?
No, mimi siwezi kuwa kama wao. Na mambo yao siwezi kuingilia hata siku. Nije nikusaidie?
Hari.
Hmm?
Hari.
Naam. Vipi?
Njoo nifungulie mlango.
Aya basi, mzunguka kwa nyuma nakuja.
We Hari, unaongea na mimi au umeanza mambo yako ya kuotaota?
Sawa. Naongea na simu mama. Vipi? Mbona mabegi tena?
Mama kanifukuza.
Leo ni siku ya 21 tangu nilipokuona kwa mara ya kwanza. Sina cha kujuta na najua moyo wangu haujanielekeza pabaya.
Wangu. Ah. Yaani una mwili na umbile la kiume. Hasa unachohitaji ni kupendwa na mtu ambaye atakuonesha thamani yako. Ha? Ambaye ni mimi Jasmine. Sikujui jina lako, lakini nina imani jina langu umeambiwa. Ama kweli hata Uswahilini mahandsome wanapatikana.
Oh, mama.
Mambo.
Poa. Vipi, nikusaidie?
Ah, wala usijali.
Uko sawa?
E, niko sawa.
Nikuweke chai?
E, asante.
Pole.
Asante.
Okay. Ehe. Nikuwekee asali au sukari?
Niwekee tu kidogo sukari.
Kweli?
Ehe.
Be free. Enough? Okay. Oh my God. Karibu.
Asante. Hivi samani, unajishughulisha na nini?
Ah, mi najishughulisha na mapishi pamoja na mapambo.
Ah, yani unamaanisha vitu vya sherehe, si ndio? Au sherehe mbalimbali.
Yeah, full package. Yaani kwenye mapambo tuna kila kitu, viti, meza, matents. Kwenye mapishi ndo sisemi. Tuko vizuri.
Ah, basi sipati picha siku ya harusi yangu ulikuwa umepambaje? Si ulikuwa umepamba sana na shughuli yenyewe ya nyumbani.
Harusi?
Haukuwepo wewe?
Ah, kumbe hakuwepo.
Eh, hakuwepo.
Yaani sikuwepo kivipi?
Wakati wa harusi yake na James, wewe ulikuwa haupo karibu.
Basi inaonekana sikuwepo muda mrefu.
Maana sikukuona hata kuachana kwa James na Suzy.
Hari. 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 Baba. He? Mbona mlango uko wazi wenzangu? Hey. Mungu wangu. Haya mauzauza gani tena wenzangu? Ah ah. Huyu kisina shari kiganga cha chawi kafata nini humo? Kizuruda huyu. Kisalata mtaa huyu. Mtoto mchafu koga huyu. Wewe unakuja kunitilia nuksi humu ndani mwangu humu. Wewe. Wewe. Nitolee nuksi ndani mwangu. Nalala naota njozi mbaya, kumbe ni milala ndani ya bati moja pamoja na bundi. Bavu wewe. Wewe una haya eh? Wala hujui vibaya kauzu kubali nazo wala mafuta.
Shikamoo mama.
Shikamoo mwenyewe. Hebu toa itakataka yako unaotea ndani nuksi. Huyu nuksi huyu mchafu anakuja kuniletea nuksi katika nyumba yangu. Wewe wanawake waoni? Eh?
Usiongee hivyo mama.
Mwanangu nisiongee hivyo kwa sababu gani? Wewe una kitu gani wewe? Wewe una nini wewe? Wewe wanawake wangapi wazuri uko miwaona kwenda kuchukua huyu mchafu koga, huyu mwokota makopo, huyu mzururaji barabara. Usinitizame macho kwa vidonda. Nuksi mimi sitaki, nakupa dakika hizi mbili. Naomba umtoe huyu kinyawima wako.
Sawa mama, inatosha. Natosha, nimekuelewa.
Uangalie kwanza, una taa haya wala ujithamini wewe, unachukua takataka hizi. Wewe kenge wewe. Toka humu ndani mwangu mbwa wewe. Sitaki nikuone, nimekwambia mshamba mkubwa wewe.
Natosha mama, natosha. Hey. Ngoja mara moja naongea naye. Sawa.
Habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba. Na unaendeleaje?
Naendelea salama tu, lakini sasa hivi naweza kutembelea tembelea.
Ni vyema, Mungu atakusaidia mama.
Asante, nashukuru sana baba. Baba, mi naitwa
Tiara.
Sasa umelijuaje jina langu wakati hujawahi kuniuliza hata siku moja wala hujawahi kunisemesha?
Usijali kuhusu hilo.
Samahani baba. Mimi ni mke wa mwanao James. Lakini kinachonishangaza baba, wewe unifahamu.
Mimi nakufahamu mama, si unaitwa Tiara?
Najua tu unanifahamu kwa kusikia jina langu, ila kunifahamu vizuri unifahamu, kwa sababu hata siku ile tumefika hapa ulikuwa unijui. Sasa kinachonishangaza baba ni kwamba mimi nilipata ajali wakati naelekea kanisani kufunga harusi na mwanao. Sasa why haunijui? Au tu naambiwa uongo kwa sababu tu nimepoteza kumbukumbu?
Mama, lakini ungemwacha kidogo amalizie usingizi. Maana jana alikuja usiku sana.
Sasa kama kaja usiku mimi nahusikaje hapo? Eh? Ina maana aende akadange huko. Alafu arudi alale kwenye nyumba yangu na mijanaba yake.
Hajatoka kudanga mama. Alikorofishana mama yake na kwa sababu ilikuwa usiku ndo akaamua aje kwetu.
Ali! Ali!
Kweli?
Naye yuko wapi?
Taratibu basi.
Nana yuko wapi? Makorokoro yake haya kunimemekea.
Taratibu.
Hebu mlete huyo Nana hapa.
Tuwekee kiwingu, si mnatuletea uchafu hapa, mafuko yananuka.
Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Makorokoro yako hayo.
Haya. Wewe kikaragosi, mama yako kakufata kwenu.
Nimemfuata aende wapi? Wewe hapa umefika utoke. Sawa eh? Na mizigo yako iliyobakia ndio hii nimekuwekea makorokoro yako.
Jamani, naomba tuwazungumze mambo haya kitaratibu tuyamalize.
Huyu hapa lazima anatoka, hawezi kubaki hapa.
Atoke, atoke aende wapi? Huyu ni wenu hapa amefika.
Embo sikiliza bwana. We mwanamke, unajua hii nyumba sio ya hari.
Atoki.
Jamani, tusimkaribishe shetani.
Alafu sikilizeni, mnavyozidi kulumbana hapa ndio mnapandisha mashetani yangu.
Hey, yaje juu yaje chini lakini huyu atoki.
Ah, umepapenda eh?
Hey. Kwa kipi?
Kwa kipi? Ingekuwa hamna kipi usingemwambia mwanao akae hapa. Sasa niangalie wewe. Tena uniangalie vizuri wewe mwenye kilemba kama mganga mvua, nisubiri. Sikafika huyu.
Haya ndio umeyataka wewe eh?
Wewe ndio umeataka.
Hivi wewe nikuulize, nani anaitaka mwanae achezewe afu aachwe? Nani anataka ujinga huo? Nakuuliza.
Wewe. Toka utoke hapa.
Mama, mama, tafadhali utaleta matatizo.
Panga hiyo, yani shika, yani shika.
Mama, utaleta matatizo.
Wewe toka.
Mama, utaleta matatizo.
Hebu niache, niache.
Mama, mama, acha panga mama, utaleta matatizo.
Hivyo unataka nini wewe? Nikukate wewe? Hebu niache.
Mama, utaleta matatizo lakini mama.
Wewe kenge mlima usirudi tena hapa. Karagosi wahedi wewe. Ebo.
Lakini kwa nini unapenda kuniingilia kwenye maisha yangu mama?
Alafu wewe unanipandishia mimi sauti wewe. Wewe usinipandishie mimi sauti wewe.
Kwa hiyo mama, umesahau kwamba huyu mwanamke ndiye alinipa mimi furaha baada ya matatizo ya siku ya harusi. Umesahau mama?
Nasema hivi, ni heri ukumbuke. Nikikuona unataabika au unateseka kama sababu ni Nana.
Sasa na shida gani huyu mwanamke mama?
Shida anayo. Alipata mimba hapa akakwambia mimba si yako. Alafu leo huyu anafaa kuwa mwanamke wako. We chizi.
Mambo mengine hutokea mtu kujifunza mama.
Sasa nikwambie, tabia ni ngozi. Hata ukiipaka bleach watu watajua tu umejiongeza. Mbavu wewe.
Nisiamini mama. Nisiamini kabisa. Yaani mimi naomba niache na maisha yangu.
Sasa kama nisikuamini na nikuache na maisha yako, toka. Kaishi nje na maisha yako na sintokuamini tena. Mbavu wewe. Naletea za kuleta.
Huu mchoro uko sawa.
Naona na mimi nilikuwa nimeandaa wafanyakazi watatu pamoja na mafundi wawili ili niende nao site kule wakafanye vipimo.
Mi sina kipingamizi, nachotaka tu kazi zifanyike tena kwa wakati.
Na umeangalia funds ziko, na kama haziko umeangalia mikopo kabisa.
Hilo atalifanya Suzi mwenyewe.
Ni sawa. Na umeongea na Suzi kwani?
Siku ambayo ulilalamikia ndo siku ambayo nilimwelezea Suzi.
Sawa basi, wacha mimi niende kabla jua halijakuwa kali eh?
Sawa, lakini usihofu, ana hasira tu na atakaa sawa eh?
Suzi, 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 naomba kuongea na wewe tafadhali. By the way, ujambo lakini?
Sijambo.
Yeah, Suzi, mimi sijawahi pinga wewe kuolewa na James. Lakini pia mimi ndio mtu ambaye nimekuwa nikimueleza James mambo mengi mazuri kuhusu wewe na jinsi ulivyo.
Kwa hiyo baada ya kumweleza ndo mkaamua mumtafutie mwanamke mwingine?
Mimi simjui yule mwanamke, sina nilijualo.
Ndani ya nyumba yako na hauna unalolijua.
Ni vigumu mtu kuamini, lakini huo ndio ukweli usiofichika.
Sio kweli. Lakini pia mimi nashukuru kwa kila kitu. Labda tu nikutume, nenda mwambie James aache kunipigia simu.
Natamani ungeelewa Suzi kwamba mimi sio mgomvi wako. Na I'll never take sides, lakini nakuwa kwenye haki tu.
Shoga yangu, hembu bora umekuja. Hebu niambie nini kilikotokea pale?
Huyu mama sio ananitaka nini, nashindwa kuelewa. Yaani kanikimbiza na panga kama mwizi nusu tu anikate.
James, niliwahi kukwambia mazoea ndio huzaa mapenzi. Na ukishamzoea mtu tu pale kwenye nafsi yako utakapoona huyu anafaa.
Tatizo ni moyo wangu.
Moyo kazi yake kusukuma damu. Alafu unajua, amini mimi kitu ninachokwambia. Tiara ana akili sana kuliko Suzi.
Hakuna mtu anayemfahamu Suzi kama ambavyo namfahamu.
Kwanza hukupaswa kuwa na Suzi. Na mimi nilikuwa nawaangalia tu toka mwanzo mnaanza, sikutaka kusema. Hivi unajua kama mama yake Suzi anatoka na babako?
Waliachana kwa sababu yangu na Suzi.
Anakudanganya. Wanaendelea mpaka kesho.
James, unajua tunafanya haya yote kwa ajili yako. Na mimi sikuwahi kupata mtoto na anti yako. Na yeye amekusha tangulia mbele za haki. Na sisi tushakuwa wazee. Mali zote hizi ni zako.
Umeelewa James?
Tatizo ninachokiomba mimi ni tofauti kabisa na mnachokitaka nyinyi.